Tunapenda kusema kwamba Tanzania kama nchi nyingine za Afrika tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na tunauona au tunaona ongezeko kubwa la watu wenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza, hususani shinikizo la juu la damu, kisukari, saratani, masuala ya afya ya akili, lakini pia sickle cell na magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza ikiwemo ajali, majeruhi wanaotokana na ajali. Kama nchi tutaendelea kuwekeza katika mikakati ya kinga na mikakati ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwenye kinga, kama nilivyoeleza, tutaendelea kujikita katika kutoa elimu ya afya kwa wananchi kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Katika hotuba zangu nilisema tumekuwa na Profesa Mohamed Janabi na wataalamu wengine wa afya ambao wamekuwa wakihamasisha wananchi kuzingatia ulaji unaofaa wa vyakula. Magonjwa haya kwa kiasi kikubwa yanasababishwa na mtindo wetu wa maisha, tunakula nini. Lakini la pili ni unywaji wa pombe uliokithiri. Nimeeleza katika hotuba yangu kwamba Tanzania tunaona ongezeko la kiwango kikubwa cha unywaji pombe, wakati tumepunguza watu wanaokunywa pombe. Nilikuwa naangalia takwimu zangu, tulikuwa na watu wanaokunywa pombe mwaka 2016 ilikuwa ni kama asilimia 26, tumeipunguza mpaka asilimia 20, lakini kiwango cha pombe kimeongezeka kutoka lita 9.1 kwa mwaka. Hii ni kwa mwaka Ubuguyu, kutoka lita 9.1 hadi 10.4. Kwa hiyo mnaiona sasa, sijui mtaalamu wangu ni kwa mwaka kwa mwezi, naomba kidogo off records. Kwa hiyo tumesema kiwango kimeongezeka. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, lakini la pili ni kuto tabia bwete, watu wanakaa hawafanyi mazoezi. Kwa hiyo tutaendelea pia kuhamasisha wananchi kufanya mazoezi, na hili nataka niwahamasishe vijana. Tumeona sasa hivi watu wazima, ukipita barabarani utaona watu wazima miaka 60, 65 wanatembea wanafanya mazoezi, labda kwa sababu tayari wameshapata magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo na vijana tusisubiri mpaka tupate, tuanze kujenga utaratibu wa kufanya mazoezi mara kwa mara. Tumetoka asubuhi nyumbani, unapanda bodaboda, unapanda daladala, unafika ofisini umekaa, unarudi kwa bodaboda, unarudi kwa daladala, unafika nyumbani kwenye kochi unaangalia TV, unakwenda ukimaliza kuangalia TV unakula, unaenda kulala. Kwa hiyo lazima pia tubadilishe mtindo wa maisha, na tunasema angalau hata kama sio lazima ukimbie, lakini unaweza ukatembea, na wataalamu wanasema angalau hatua 10,000 kwa siku. Unaweza tu ukazunguka tu mpaka upate hatua 10,000. Jingine ni kuhamasisha wananchi kupima magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza, kwa sababu utambuzi wa mapema pia unafanya matibabu yanakuwa rahisi. Jingine ambalo tutaendelea nalo ni hili la kutoa chanjo ya kukinga saratani ya mlango wa kizazi. Ndugu zangu wa Tanzania, tunaweza tukatokomeza saratani ya mlango wa kizazi kama tutawapa watoto wetu chanjo ya HPV. Tuugue sisi saratani ambayo tayari hatukupata chanjo. Chanjo ile inatolewa kwa mabinti ambao hawajaanza kujamiiana, kwa sababu ile virusi vya human papilloma vinatoka kwa mwanamume vinakuja kwa mwanamke, ndio vinasababisha saratani. Kwa hiyo tunaamini mabinti wa miaka 9 mpaka 14 hawajaanza kujamiiana, kwa hiyo ndio maana tunawapa hii chanjo. Tunaweza baada ya miaka 10, 15, 20 tukafumba macho, kizazi kilichokuwa na miaka 14 kwenda mbele kisiwe na saratani kabisa nchini Tanzania. Hilo jambo linawezekana. Jingine nataka kumaliza ni huduma hizi za magonjwa sio ya kuambukiza. Zamani zilikuwa zinapatikana kwenye hospitali ya taifa Muhimbili, hospitali za rufaa za kanda, lakini sasa hivi tumesogeza huduma za magonjwa yasiyo ya kuambukiza mpaka kwenye ngazi ya vituo vya afya. Tunawashukuru World Diabetic Association wametusaidia, vituo vyote vya afya sasa hivi Vina kliniki za magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa sababu tumetoa mafunzo kwa wataalam, lakini pia tumenunua vifaa tiba. Sasa hivi angalau ukienda kwenye kituo cha afya utapimwa sukari, utapimwa presha na utapimwa masuala mengine yanayohusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Brigham and Women's Hospital and Harvard Medical School, and I co-chair the NCDI Poverty Network together with my colleague, Dr. Anna Makumbi from the Universidade Eduardo Mondlane in Mozambique. I think as you've heard from this conference, PEN Plus, or the Package of Essential Non-Communicable Disease Interventions Plus, is a strategy to make care for type 1 diabetes, sickle cell disease, and childhood heart diseases like rheumatic heart disease and congenital heart disease available to rural and underserved populations. PEN Plus programs do this by training nurses and other non-physician health providers to provide specialized services like heart ultrasounds and insulin management that are normally only available in major urban centers. The strategy was initially developed in Rwanda more than a decade ago. It's now being implemented in more than 76 facilities across 14 countries.
Which is a non-preventable, non-communicable disease, is a disease that you can live a long and healthy life with. It's a challenging disease. You need to regularly take insulin, test your blood sugar levels, and consult with physicians. But through technologies and that type of assistance, people can live long lives. In low and middle income settings, unfortunately, what we see is there's a 50-year gap in life expectancy, and Helmsley refused to accept that as a reality. We worked with partners in health, Brigham and Women's Hospital, and a wide range of partners over the last 10 years to help fund and develop research in partnership to develop the PEN Plus model. Now we're supporting the World Health Organization and direct service delivery in a wide range of countries. As a result, what we've developed is something that is a proven and cost-effective model to treat type 1. And along the way, we found ways to lift other non-communicable diseases through an integrated approach that considers similar clinical benefits for sickle cell disease and childhood heart diseases. It's critical that this is not a siloed program for a disease like type 1, but rather something that's integrated with the overall primary healthcare system and builds on government leadership and community providers close to the people we're trying to reach. That model of decentralization is increasingly growing momentum from a wide range of partners. There's other donors joining us. Governments like Rwanda are moving to national scale. Malawi is similarly doing the same. Countries like Tanzania have shown a great amount of leadership and coordination to build on their existing efforts to make sure that they're linking and building on other programs and funders so that this can reach a number of districts. Right now there are two proof of concept sites in Tanzania, which we were able to visit one over the weekend. I think, unsurprisingly, what we see is a very challenging disease can be treated with enough effort and care. We met patients who saw in a matter of a year their lives transformed from one where they couldn't leave their homes to ones where they're back in school, participating in work and family, and that's thanks to this PEN Plus model.